Kongamano la wanawake katika kanisa la ABC mwaka huu lilitoa nafasi kwa wanawake kuelimishwa kuhusu masuala tofauti kwenye jamii yanayoweza kuathiri afya ya kiakili. Inakisiwa kuwa zaidi ya wanawake asilimia 21 nchini wamekumbwa na matatizo ya msongo wa mawazo kutokana na mambo kadha ya kinyumbani wanapojiweka kipaumbele kulinda familia zao baada ya kuachwa na wazee kwa njia ya kifo ama pia kutengwa. Kulingana na mwanasaikolojia Dr. Frida Mwita, dhulma za kijinsia hasa kwa wanawake kazini, nyumbani ama pia kwenye jamii huchangia sana wanawake kuzamia kwenye msongo wa mawazo, hivyo kupoteza furaha yao katika shughuli zao za kila siku.
Jinsi ya kudhulumiwa kijinsia, jinsi ya kudhulumiwa even physically, physical abuses. Kuna watu wanapigwa, wanachapwa na wananyamaza tu. Kwa sababu gani? Hawataki watu wasikie ama wajue kuna shinda. Na sasa tukikusika tutakuwa tumesaidia.
Umaskini na ukosefu wa kazi pia ni hali ngumu inayochangia sana katika swala hili. Hapa asilimia 50.8 ya wanawake nchini wakikisiwa kutokuwa na popote pa kufanyia kazi, wengi wao wakifanya kazi za vibarua wakikosa kufikia mahitaji yao ya kila siku.
Tumegonjeka sana wamama kwa sababu ya yale mambo tunayoweka kwa akili kila siku.
Harakati na mchakato wa kutafuta suluhu ukijadiliwa kwa kina, viongozi wa kidini na mashirika mengine ya kijamii yamo kwenye mstari wa mbele kushughulikia tatizo hili. Wanajamii nao wakihimizwa kuwasikiza na kuwakubali wanaokumbana na changamoto hizi, bali sio kuwahukumu.
Mara nyingi hatutaki kuiongea hata pale kwa kanisa. And you know what happens? Unajua ni nini inayofanyika? Tukikusanyika pale kwa kanisa, labda useme kwamba kuna jinsi hivi ama vile, watu wataanza kufeel maybe that is a spiritual attack. Ama wafikirie kwamba umekosa imani. Sisi wanadamu we jump into judgment. Tunakimbilia kuhukumu watu. Siku hizi tuko na watu wengi wamejifanya Yesu. Watu ni wengi ambao it is only God who can put judgment on human beings. Ni Mungu peke yake anayeweza kukuhukumu wewe.
Idadi ya watu ambao wamejitoa uhai kufuatia msongo wa mawazo nchini imeongezeka, lakini kama jamii tuna wajibu wa kuzuia hili iwapo tu tutashirikiana na kudumisha utangamano badala ya maisha ya ubinafsi.
Wakati unaposikia mtu amejiua, si kitu imeanza hiyo siku. Tuko pamoja? Si kitu imeanza hiyo siku. Hapana. Hii ni kitu imekuwa hapo kwa muda mrefu. Hili jambo imekuwa ikisumbua huyu mama, huyu baba, huyu kijana kwa muda mrefu.
Kwa wakati mwingi changamoto hizi hazizungumziwi kwa uwazini na wanapopitia msongo wa mawazo hujitenga.
First of all, you accept there is a problem. Kitu ya pili, sema ninahitaji usaidizi. Kwa sababu you can't be forced. Hauwezi ukalazimishwa kusaidiwa. Lazima kwanza ukubali shida ninayo na ninahitaji kusaidiwa.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.